Mwanamke yote katika huduma hii ambaye hataheshimu mke wangu, kesho badilisha kanisa yako, kanisa yako badilisha, uite yako, utoke kwa hii yangu. Wajinga hawa, mmenikuta kwa hii ministry na wake zenyu hawa, mmetajirikia hapa hapa kwangu. Stupid, arrogant. Nilikuwa pale Serena wakati mwingine nimekaa, wasichana wawili wakaja wakapita wakakaa hapo, akatuma waiter akamwambia, mwambie Apostle Ng'ang'a yeye ni handsome. Sasa msichana kaja kaniambia, wale wamesema nikwambie wewe ni handsome. Nikamwambia enda waambie thank you. Akasema mimi siwezi kuwaambia, waambie wewe mwenyewe. Sasa nikajiita kama mkutano hapo hapo tu eh. Nikimaliza kunywa ile chai kiguu na njia, niliwaambia God bless you na nikaenda, sikuambia thank you. Sasa nikienda niwasalimie, already tukepeana namba. Hata kama hatupeani namba, spiritual world wameni access. Wakienda wanakaa chini usiku, wanaitana. Watu wasipojua kiroho, mtu atakuangalia, atakwambia neno ufikiri ni neno zuri. Nina kijana yangu anakunywa pombe kabisa, hata nikasema wewe hujakunywa, hiyo ni mchezo. Na kwangu nimemblock. Juzi alikuja nikampiga kabisa, nasikia alinichukulia P3. Sasa P3 ni nini? Mimi siwezi kubali takataka kama hiyo. Mimi sikusubua mama yangu. Siwezi kubali ati wewe mtoto wangu uje ushambulie wasichana wa kazi kwangu, uchukuage kisu kwangu mimi ex prisoner. Hai, wewe siende jela zako umalize. Siwezi kubali mimi. Sasa kama nikupeana bure ningepea mtoto wangu. Haipeanagwi bure. You have to pay the price. Hata nikikupea bure wataikujia, sababu wanaona haujalipa gharama. Kutoka leo jifundishe kulipa gharama. Hiyo kitu nataka ni nini? Bwana asifiwe. Unamsifu na nini? Mimi nimetoka jela, mkokoteni na ubina mkokoteni, nimefika hapa leo unakuja tu, mimi si mshirika, wewe si mshirika wangu. Umeingia tu leo. Hata kama utakuwa mshirika wangu, how can you come? Umekuta nimejenga. Angalia hizo viti ziko hapo. Angalia viti hizo. Utoke tu uje ukalie hizo viti uanze ku believe utakuwa blessed. You are a liar. You are lying yourself. Baraka ni ile mtu amefanyia kazi na ameamini. Lakini waokovu ni watu wa kutangatanga tu, tangatange, waende huko, waende ile, waende ile, makanisa 10. Wao wameenda makanisa ngapi? Simama. Ngapi? Tagu ya kwanza umeenda ngapi? Be honest.
Mbili tu.
Yeah?
Mbili.
Mbili. Na wewe?
Tatu.
Wewe?
Nne.
Wewe?
Mbili.
Hawezi kuwa mbili. Wewe?
Tatu.
Eh?
Tatu.
Wewe?
Mbili.
Eh?
Mbili.
Wewe si ni yule mwongo wewe. Wewe si ndio nilikuombea ukatajirika na hata hukuja kunisema kushukuru. Si wewe?
Ni mimi.
Ulikuwa hapa mwaka gani?
2008.
Eh? Akaenda akabariki. Juzi amekuja wakati ananyongwa. Eh? Mnakunywa ujipawa. Mnakunywa Viagra. Hiyo. Wakora hawa. Ni Kipchoge ati utakimbia uchide upewe tuzo. Nani anajua? It is only you. Mjinga wewe. Usikuje kanisa yangu. Badala ya uniambie nikuombee upate mlango na niambie nikukopeshe pesa. Mimi ni rika yako. Wewe ulinikopesha. Mmepuliza yote, mmemaliza, sasa muje munipulize. Kama mtaenda kwa mtumishi wa Mungu kukopa ama kumuitisha pesa ya kununua dawa, don't come here. Kwenda kwa MP wenyu. Kwenda kwa MP wako. Oh, Shoshu. Umelalaje?
Vizuri.
Una miaka ngapi?
Mingi sana.
Igana.
Ngapi?
7.
70. 70, mimi niko 72. Wacha nikulipe hiyo bili, utafika na wewe. Sasa mimi ni bosi wako. Angalia neema ya Bwana Yesu. Look at this. Mwah.
Nasikia watu wanaongea sana. Mkipanda mti juu ucheze, nitakata mti chini, utaanguka na hiyo miti. Nataka kuongea na mabishop wale mko kwa kanisa yangu. If you are not going to respect my wife, I will kick you out of my ministry. Even if who you are. Even if hata kama watu tutaliwa na wewe. This time round, I will show you my power. Mwanamke yote katika huduma hii ambaye hataheshimu mke wangu, kesho badilisha kanisa yako. Kanisa yako badilisha, uite yako, utoke kwa hii yangu. Wajinga hawa. Mmenikuta kwa hii ministry na wake zenyu hawa. Mmetajirikia hapa hapa kwangu. Stupid. Arrogant. Mmenikuta hapa hapa mimi nikihubiri na mkokoteni, mkatajirikia hapa kwangu. I swear before God, I will show you umang'ang'a. Nimesema kama mtaheshimu mke wangu, I'm not going to serve with you. Kama mke wako hata heshimu mke wangu, na mmekuja kwangu na matuta. Mmekuja kwangu na matuta, useless people. Takataka. Rubbish. Hakuna kitu mnaweza kuniambia mimi, watu wa neno, mimi ndiye neno. I'm facing all this battle because of neno. Because Satan want to bring neno down. That's why devil is fighting me all over in media. They are not fighting you, they are fighting me, Ng'ang'a. Because I'm the founder. Alafu na mke wako mnakaa hapo mnafikiri mtanitairisha. Fungeni hiyo kanisa au mgeuze. Stupid. Nitakuja kuzifunga mwenyewe. Tutaona. Nitaifunga one day. One day naifunga yote. Sitaki kisirani ya watu. Ningetaka kama wewe unataka kujiita wewe ni bishop ama whatever you want to call yourself, fikiria ulitoka wapi. Ufikirie umetoka wapi ukafika hapo mnipigie kifua na mke wako. Mke gani? Na mmekuja kwangu na matabara na matuta. I want full respect. Nikikohoa unaitika. Kama vile mliitika mkiwa hamna kitu. Hata saa hizi mko na kitu mtaitika the same. The same. Na mkinichezea nyote na watoa mabishop wote. Wote nafunga hiyo vioski. Nabaki na hii neno peke yake Nairobi. Sitaki takataka. Nimesikia some fununu fununu, but this time round you'll see me in full color. I swear before God. I want my full respect. Mtu yote ambaye unafikiri ulitahiriwa, hata ule mbunge ametolewa kwa chama kwa sababu amekosa kurespect chama. Ninaongea hivi na tutaona tu before October 20. Na hii ni ya mabishop. I'm targeting you bishops. I swear before God, if I don't bring you down, I'm not called. You must respect me. You must. If you don't respect me, I promise you the end. Maana mmepata pesa sasa mnafikiri mnaweza kuwa wakubwa kuliko mimi. Pesa gani mko nazo nyinyi?
Kuja. Oh, my friend, kanywele ni kazuri leo. Enye umejaribu jana ilikuwa too much. Hebu. Ah, hujapaka mafuta. Ama ni kugumu. Si nikupe hizi ufanye nini? Hizi ununue kama mafuta. Sawa?
Amen.
Yeah, unajua ni ngumu sasa.
Asante.
Yeah.